Na FAROUK SHIKARO, golikipa wa KMC, lakini pia alishawahi kupita Yanga Sports Club. Tusikie kwa upande wake baada ya matokeo ya goli 1-1 na kugawana alama dhidi ya Tanzania Prison, lipi la kusema? Lakini pia ligi inaenda mwishoni. Yeye kama Farouk amejipangaje kuhakikisha kwamba anaendelea kuwa bora zaidi langoni, lakini pia kwa upande wa mabosi wake wa zamani, nikimzungumzia Young Africans. Farouk, habari yako?
Niko salama, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mmevuna alama moja mbele ya Tanzania Prison nyie mkiwa nyumbani. Hili kama mchezaji umelipokeaje kwa upande wako?
Sijalipokea vizuri sana kwa sababu ulikuwa mchezo ambao ulikuwa na umuhimu sana kwetu. Tulikuwa tunahitaji pointi 3 kulingana na msimamo ulivyokaa, lakini tunashukuru hiyo pointi moja ambayo Mwenyezi Mungu katupa.
Vipi kwa upande wako mchezo umeonaje? Kuna sehemu yote ambayo mmefanya mistake na kukosa alama tatu mbele ya Prison?
Ndio tumepoteza nafasi ambazo zimetugharimu. Nadhani tungetumia nafasi zetu tungepata alama pointi 3.
Mmejipangaje kuhakikisha kwamba yale makosa ambayo mmeyafanya mnayatendea kazi nyie kama wachezaji na mechi zilizobakia mnavuna alama tatu kukaa sehemu nzuri zaidi kwenye ligi kuu?
Nikidhani makosa ambayo tumeyafanya mpaka yakatugharimu pointi 3 mwalimu ameyaona, na nina imani kwamba tukirudi mazoezini atafanyia kazi, na tuseme tu bado tuna malengo yetu. Tunaamini kwamba tunaweza maliza katika timu 4 bora, kwa sababu lengo kubwa la timu pia ni kucheza katika mashindano ya kimataifa mwakani. Kwa hiyo tutaendelea kusukuma mpaka mwisho.
Kwa mechi zilizobakia unaiona nafasi ya nyie kushiriki mataifa?
Ndio, nafasi bado ipo, hata ukiangalia msimamo nafasi bado ipo, kikubwa ni kuendelea kupambana.
Kiwango cha Yanga unawazungumziaje? Wanaongoza ligi katika mechi nne zilizosalia, wanahitaji alama tatu kwenye mchezo mmoja. Wakishinda basi wanatangazwa kuwa mabingwa. Kiwango chao unakizungumziaje msimu huu?
Yanga wamekuwa na kiwango kizuri sana msimu huu kuanzia walivyoanza, na nikidhani wamekula ng'ombe mzima, ambapo wamebakisha ni mkia tu, na sidhani kama mkia utawashinda.
Vipi, unatamani kurejea pale kwa mabosi zako wa zamani endapo kutatokea nafasi?
Maisha haya kama ninavyosemaga kila siku anazunguka, na hii kazi yetu haujui, leo unaweza kuwa hapa, kesho ukarudi hapa. Kwa hiyo ndo maisha yetu ya mpira, kikubwa nidhamu.
Kesho wanaingia mchezoni dhidi ya Coastal Union, pengine huo kama mchezo bora kwao, wakapata alama tatu wakatangazwa kwa mabingwa. Unawatakia dua nani kati ya Coastal na Yanga?
Nikidhani utakuwa mchezo mgumu, lakini natakia timu zote kila laheri. Ambaye atapata pointi 3 basi nikidhani itakuwa vizuri zaidi kwake, sababu ukiangalia Coastal Union pia wenyewe wanahitaji pointi 3 ili wasogee, lakini pia vile vile ni mchezo muhimu kabisa kwa Yanga, kwa maana wao wamekawia bila kushinda ligi kuu, na nikidhani wakipata mechi ya kesho watakuwa wameshinda ligi kuu. Seme tu nawatakia Yanga kila laheri na Mwenyezi Mungu asimame nao wabebe ligi kuu.
Young Africans kuna wachezaji wengi, mchezaji gani ambaye amekuwa bora mpaka sasa kwa upande wako? Unasema huyu kwangu the best.
Niseme Faisal amekuwa na mwendelezo mzuri, na hata ukiangalia kutoka misimu ambayo imepita misimu miwili amekuwa na mwendelezo mzuri. Kwa hiyo ni mchezaji anafanya vizuri.
Shukrani sana.
Asante.